Babe, niko stranded. Inafaa nilipe mtu wangu wa nywele na nini na wananihanda na huku Nigeria. Babe, yani I just need 85K, just 85K tafadhali. Najua niko na deni yako na nimekuwa na kudisappoint sikupenda kwangu.
Kwa politics kuna history moja ilikuwa interesting. Hii story tulisikia, I think hata kulikuwa na call, but since tuko off location hatuwezi cheza hii call, but kulikuwa na call fulani ya another rumor came out that udem anaitwa Azziad alikuwa na deni ya mtu fulani, na hii deni nilifind ikiwa interesting cause wakibonga kwa simu ambia, "Baby, nitumie pesa ya nywele kai, afadhali uoshe, nitumie 85K pekee."
Mm. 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 Yeah.
85K kutengeneza kichwa, 85,000 shillings.
Yeah.
Kwani nini natengenezwa kwa hiyo kichwa?
Yeah, I thought ni surgery, you guy.
You guy, kwani you guy unajua nyinyi mliacha kudate kitambo, you guy.
You guy 85K. You guy 85K inafaa tuangalie
Wave.
Wacha si tuliacha kudate kitambo, wacha
nini mbaya na kichwa.
Weave.
hata tusikie.
Mm. Okay.
Mtu kama mwafu unajua alidate kitu kama 15 years ago.
85K.
Mm.
Ian tunaongelea 12 years ago.
Yes, so
You guy, kitu kama weave.
yeah.
You guys unajua kuna ma weave za 60K. Eh. Una rada?
Mm.
I think kuna kitu kama hiyo nishaisikiaga nani,
Oh, human hair.
Yes.
Yeah.
udem anaitwa nani jo,
Mm.
Eh, ziko.
nishaisikiaga Maria wa Mike Check akibonga juu ya kitu kama hiyo, sijui
Eh.
Mm.
ashaibaigi weave sijui ya 58K.
Weave. Eh.
Mm.
Yeah.
Eh.
But sasa unajua hii ya Azziad shida niko nayo ni
Mm.
Mm.
kama tayari uko na shida za deni, usiongeze deni zingine.
Mm.
Kuna standards lazima.
Mm.
Unajua kuna raya kwa hii dunia ishaiangaliaga nywele ya Azziad.
Mm.
Mm.
Sijui kama umeget hiyo statement yangu.
Mm. Mm. Mm.
Kuna raya hii dunia ishaangalia nywele ya Azziad.
Mm.
Raya zinakuwaga na shughuli, tunaangaliaga tu area ya kiuno,
Eh, yeah.
Mm.
tunaenda chini kidogo.
Maybe wanajua about nywele zingine hivi.
Yeah. Yeah. Wako curious juu ya nywele zingine kazi na exist
Eh.
Eh,
ama exist. So I don't know why ule ni demata atoke na ile hairstyle yake ya kitambo. Na ile hairstyle vile tulikam kumjua,
Eh, eh,
Ile
akiona ile ka hairstyle
kale ka
kale kadae.
kaonekana iko na kwa shakojo ama ni
kanaitangwaje hivi?
You guy.
marasmus, alikuwa anakaa iko malnourished.
Mm. Kanaitangwa Duracell, you guy.
Yeah.
Hiyo style.
Yeah. Ako ka hairstyle ka Duracell na the same mwili yuko nayo saa hizi.
Sinakwanga gold alafu ka Duracell.
Mm.
Mm.
Ah, you guy nikikuwa muhuni niko iko nene.
Mm.
Una throw darts pale juu, una try kuona juu kanaendaje.
Mm. Eh, lakini you guys siku hiyo Azziad alikuwa na roho safi. Hiyo time alikuwa na kabodi.
Mm.
You guy alikuwa anajibu ma DM hata na smile. Oh honey. You guys saa hii jo kama
Anakuchorea.
saa hii kama una 85K.
Maybe pia alikurushia, amerushia raya kaa wewe DM akisema I need 85K urgently. Alafu ira iko,
Eh.
Eh,
oh, my 85K is with the agent has 2 months rent.
eh,
Akaja even the neighborhood that you live
eh, eh,
Mm.
haezi taka hapo cause
Yeah.
eh.
the neighborhood that you live
Mm.
Ni noma.
is cheaper than her weave.
Yeah.
Kutoka amesema tena nini, but
Mm.
Yeah.
hii lifestyle ya deni mushindaga na yeah.
Toka. Mm. I think ni image, unajua wase wanaweza kupatia, wanaweza kupaint na image yao.
Wakati in your mind.
Alafu wewe utry kunini kufeed hiyo.
Yeah, kuileta into reality, yeah.
Kufeed hiyo beast all the time, all the time. Na actually no one cares. Unajua, most of the people wenye hu comment hapo nini, they click and go.
Yes.
Wata click kwa picha yako, alafu next waende kwa haga ya sijui nani, Murira ama nani, ikiwa
Yeah.
Mm,
Dubai.
Yeah.
Alafu warudi back to politics, waende Ambare, waingie sports, waende wapi, waende Homa Bay.
Ambare. Mm. Vera. Sedeka.
Yeah.
Yeah, hizo. So ukicheki like attention mob sana, unafikiria like everyone amestop chenye amefanya to concentrate, mpaka una feel like okay, if they like me for this, lazima nisirudishe hii wivi yangu ya 13K.
So wacha niwaulize basi, according to nyinyi ni neighborhood gani ile dem kama Azziad hafai kuishi?
Yeah.
Ni wapi ukipatana na yeye uta feel like she's not made it? Cause me place kama nikipatana na Azziad, alafu anaambia anaishi Huruma, nitamwonea huruma.
Mm.
You know? Ati demu wa Urushi.
Yeah. Wacheki, but nipatana na yeye hizi ma neighborhoods
Yes.
Eh.
kama kina Malang'ata, ma South B, ma South C, place kaa gani.
Mm.
Hata nipatana na yeye Ruaka, siwezi mjudge.
Mm.
Unacheki?
Yeah.
Cause these are middle class neighborhoods.
Ruaka ni wengi. Ama niache kevo.
Mm.
Yes. These are middle class neighborhoods, yes.
Mm.
So ukisema unataka kwenda kuishi kwa hizi ma overpriced places, ma Kilimani na mavitu kama hizo, cause kuna places overpriced.
Yeah.
Siku hizi Kilimani na Pipeline tofauti ni nini? Bado wasio na hangodha pale
Mm.
Mm.
kwa nini, unajua?
Mm.
Yeah.
So ukiamua kuishi kwa hizo places, Because unawori wasa na kuangalia wasa kuangalia. I think kuna ile nini sijaisahau, kuna ile video nani alipostigi akiwa bado Kiss kwa box, and wase wa look out for Boxpod ile inaanguka leo hii Sunday niko, but nakungaga akiadvise Calif, akiambia Khalif Kairo that no one cares, no one is looking at you.
Mm. Mhm. Mm.
You assume that watu wako na shida zao jo, so usiwai try ku maintain an image.
Mm. Eh, maze.
And I feel like kama udem ana struggle na debts because she's like less than 25, hana mtoi, kuna deni gani jo?
Mm. Niko nasikia hizo ni ma mm.
Like unaweza ishi kaka bed sit, unaweza ishi kwa ka studio apartment, 'cause yeye kwanza kuna raya mingi sana zinataka angalie ceiling za bigger houses.
Mm.
Mm.
Eh, wanasaidia na interior design, eh?
Yeah. So si lazima jo.
Oh God.
Eh.
Yeah.
Mm.
Talking about
Wajua anaweza ishi for free Nairobi.
Ah, you guy.
you guy talking about lifestyle.
Yeah.
Vile tuliingia hapa, Rapture akacheka akasema, wow, wow, wow.
Mm.
Of course lazima ningemtumia picha chwani zenye nimempiga in the last 20 minutes.
Yeah.
Yeah.
Alafu mnyola. Mm.
Unajua ushaipiga Rapture picha, yugi huwezi kaa na amani, huwezi kaa na amani, eh?
Najuaga ila yeye inakuwaga ni photogenic. Afu yo udai hizo photos, najuaga yo zidai mbaya.
Hata sijatoa viatu, iya ni aje?
You guy ulimaliza 2 hours.
Just 2 hours.
Yeah.
So tukaingia, tuko like, hizi ni area za kina Ian na Kevin kuleta watu wao,
Yeah.
Mm.
mimi siwezi. Ati kama unipendei Kawangware.
Usinipende na nyuki.
Eh?
Eh.
Ah, mi waga.
Nikamwambia mi uchoma, ati kuna za Mariana, ati ulitumia sijui dem gani, wadem ulitumia sikumbuki.
Mm. Mm. Ah. Hata Rihanna, hata Beyonce.
Yeah, ati
Waniambia ati, hey, you take me to that house. It's only 50,000. Nawambia please go to Jay-Z. Unajua kuna vitu zingine mtu wangu. Hmm? Eh, kama ni real love mtu wangu, eh?
Ile ja kuna dreams zingine cheki Rapture, kuna dreams zingine waga nazo za kipumbavu. I think tunafaa kuikeep it to local.
Eh.
Sasa kina Rihanna na nini nini. Wewe tukitoka hapa kwa Azziad tuende maybe, I don't know nani else yuko hapa around ule ni celeb.
Eh, wacha niseme basi TZ Zuchu.
Mm, mm,
Eh, msichana kama Zuchu. Msichana mrembo black beauty chocolate.
mm.
Yeah, okay.
Naweza mwambia tu eh. Nini?
Eh?
Yeah, uchoma na watu wa TZ.
Eh.
Yeah.
Unajua hata hii place inaitwaje?
Yeah, Bongo Apartments jo.
Hapa ni Bongo hicho.
Mm.
Eh.
I think Nira Eli insists jo.
Mm.
Tuna need kuambiwa like how did we end up at Bongo with the dude who loves Bongo jo.
Yeah.
Yeah.
Yeah. I love bongo. Yeah. Mm.
Alafu kwanza tukibonga juu ya dudes na kuchoma picha, kuna kwa ira inaitwa sijui Jimal Roho Safi.
Yeah.
Ira yo umenotice haipendagi madem wa mawalalo, 'cause una expect akue since yeye ni muwalalo,
Mm,
Mm.
una expect anapenda nywele ngumu jo.
mm, mm.
Saizi kuna nywele ngumu ingine iko na kiuno ndogo na matako si
Mm.
Akona ka wasp, eh?
matako. Yeah, ka wasp jo.
Akona nyuki, eh?
Imetoka Burundi. Mm.
Yeah, kametoka Burundi.
You guys see kama Kenya.
Yeah.
Oh.
Ni kana nyuki ka Burundi.
Ai. Hey, Kalibonga original Rwandese.
Oh.
Eh,
Yeah.
Nitamzalia.
mm,
Yeah.
Eh, sikalisema hivyo.
eh,
Oh.
Eh, Wakenya mnakasirika nitamzalia.
mm.
Kwani
Mchinyonge nitamzalia. Mademu wa Kenya wakaanza kumwambia
hii nini?
Eh.
Hii Rwanda ni kale kwani?
wewe. You guys ubonga hivyo.
Kinyarwanda
Yeah.
Eh, inakaga hiyo design eh.
Kikale.
inakaga Kibantu na Kikale.
Oh.
Inakaga kikisi imechanganikana na kikale kidogo.
Oh.
Eh, so mademu wa Kenya ndo walikuwa na muadvice.
Sino na amkumbuke nikisemaga accent
Mm.
Mm.
haimatagi. Dem akiwa msupu.
Mm.
Mm.
Accent haimata. Mimi nishaiambiwa nitarudi Oktoba. Nilikuwa yes. Niliambiwa nitakuwa tu hapa kutoka Septemba na Oktoba.
Hapo ulimwambia ok.
Yeah.
Ah, yeah.
Yeah, jo, dem akiwa oh, so dem iko na accent funny, si ndio?
Ulimwambia ok.
Yeah, akona accent moja funny mbaya,
Oh.
Mm.
but kitu moja nilinotice na huyu Jimal, mademu wake wote wako na shape same.
Mm.
Eh.
Mm.
Wote wote wanafanana, as in huyu ni msee mwenye
Eh.
Mm.
Napenda matako kubwa.
anapenda hiyo rasa, so once mademu asha realize hiyo ndio form, utapata mademu wako hivyo wanaanza kujitupa kwake because wanajua kuna, so because nilicheki amba huyu dem ako na shape kama ya Ambare na ako na shape kama ya ule dem sijui ni Wangare ama nani
Mm. Mm. Yeah. Oh.
Alafu ushaisikia kati nini madem?
wa ma ex wake wale, eh?
Mm.
Ushaisikia madem wa Rwanda watu wendaga aufundishwa kurefusha kinembe.
Mm.
Oh, kuvuruta, eh? Eh, some parts of
Yeah.
Rwanda na UG.
yes.
Yeah, au refusha.
Eh, nishaicheki from UG kuishia hivyo, eh.
So alafu ira ya haichezagi na mademu walalo.
Roho safi.
Oh shit.
Oh, shit, man. Hey, hey.
You guy cheza chini.
Hey, yeah.
You guy cheza chini.
Kuna parts nani inadai, eh?
Nasema tu ile like
You guy cheza chini. You guy.
Kuna parts.
Umecheza chini. Yeah.
You guys sasa je, mafans wa Walalo ni wengi.
Tumecheza chini.
Tunasema tu siku hizi si nani, siku hizi tulisikia hiyo story ilipunguka kiasi tu.
Sie ni roho safi. Eh,
Yeah, 'cause pia mademu najua nilifanyanga tukajua hiyo kitu inafanya chochote.
eh, eh, eh.
Si hata tulikuwa tunaiona. Mi najua hiyo kitu mi nilianza kuiona nikishakuwa mbigi jo.
Mm,
You guy unacheki ya
Yeah. Mi I think the first time niliona kinembe na kuiona na kuitizama iko hapa
mm. Mm.
eh.
nilikuwa kitu kaa 27.
Juu
Sikuwa nimeionaga.
You guy unajaje?
juu sijaiona msee mwenye ame spread miguu alafu akakondolea macho hapo.
Yeah.
Najua hata ukienda hapo ni ulimi yenye inatafuta. But sijaiangalia msee mwenye anaangalia kama
Yeah, watu
Mm.
si microscope.
wanatafuta ulimi, okay. Yeah.
Oh. Ah, you guy unacheki ya kurefusha.
Yeah. You guys tunakusikia tu. Romantic dude, eh?
You guy unacheki ya kurefusha.
Eh,
Nilijuaga because Githare kuna wa Uganda wengi sana.
mm,
So kuna raia ilikuwa inaitwa mrefu. Mm. So nilisikia wakibonga story juu alikuwa nakatia wa UG peke yake. So nikasikia wakibonga wakisema kuna kadem kalikuwa kametoka UG.
mm,
Kanaongea tu Kibaganda. Wakalia kakona moja yenye so sikuwa na mezi ya kazi yake ni gani.
mm.
Mm.
Wakasema kuna vile nyapi kiwa nini you guy.
Mm,
Ukisikia ikubambi
mm,
Mm.
kana fixiwa ndani you guy.
Mm.
Hapa tu juu.
Mm.
And then sasa kana kwa kapienga design nyingine noma.
mm,
Juu alikuwa anasema imevurutwa design inaweza lala juu ya nalinga ama inaweza ingia kwa nyap.
mm.
Yeah.
Mm. Ilikuwa imevurutwa hii design ni refu yani kabisa.
Oh. Hiyo si unaweza shindwa kwani tuko wawili? Kozojaka kitu wajakanazaga ka deki.
Eh? Eh.
Ni kanini kagorokie?
Yeah, the same way.
Eh.
Yeah, nikani kagoroki.
Ilikuwa kana kuguza guza ngapi?
So the same way.
Ai.
Oh, so kinini hivi ndio na.
Eh.
Oh, okay.
Eh, because unajua kana react.
Oh.
Mimi nilimeziaga na wa UG uvuruta. Mimi hata sikuwa najua hizi kabila zingine uvuruta.
Mm.
Yeah.
Because hiyo raia ilikuwa inaitwa mrefu alikuwa anabonga hapo.
Mm.
Inaambia hiyo raia ingine hapana. Mm. Ule mwingine unajua anakuwa na hiyo accent kama ya kinini.
Mm. Yeah.
Eh, juu alikuwa anakatia kati yao madem. So ndio nikamuuliza, "Mnaongelelea juu ya nini?"
Mm.
Akasema si ni kinembe. Eh. Huyu ananiambia kinembe yake. Huyu ananiambia ati kinembe ya huyu imevurutwa kuliko ya huyu.
Eh.
Eh, nikashindwa hizi ni unajua sasa hiyo time you guys unajua hiyo time sikuwa najua hiyo kitu ni ya nini.
Kuna mvutano.
Mimi nilikuwa najua tu ni kine.
Eh. Kimbene.
Kitu nikatia ni hiyo jina nani
Sikuwa
Inakaanga tu nasty.
alikama nayo inakaga tu nasty cha.
Eh?
Sote ira ikitaja mara kadhaa nashindwa je.
Eh.
eh, eh,
Inanikumbusha je ile story ya AI. Labda unajua AI inaitwa nini?
eh,
Kiswahili sanifu AI.
artificial intelligence.
Z ni akili, nani Ian malizie akili
Eh.
Akili bandia.
mnemba.
Akili mne oh.
Oh,
Yeah, sasa unajua raha kaa sisi wale tumezoea nemb.
Oh, akili mnemba.
eh,
Eh.
Tukisikia nemb tunajua ni
eh, eh.
Sikia.
Shindwa akili mnembe.
Mm.
Ekonene. So kwa majuu unatry kutuma pesa Kenya, the best platform kutumia ni Lemfi. Cause Lemfi hukupatiaga the best exchange rates. Na apart from that pia inakupatia the highest limits to send. Unabaki umesend $8,000 in one day. Hiyo ni close to around 1 million shillings. Ama $16,000 in one week. Hiyo ni around 2 million shillings. Ama $32,000 in one month. Hiyo ni around 4 million shillings. So try kuimagine unafanya kitu kama construction hapa Kenya, Lemfi unachangamka nayo haraka haraka. Alafu pia kitu moja poa na Lemfi ni saa hizi kuna vile unabaki pia umetumia till na pia paybill za M-Pesa, ubaki umelipa bills ukiwa huko maside za US. So tuseme wewe ulipiaga familia yako internet ama unalipia stima, unalipa ukiwa huko na ubaki umetake advantage of those good exchange rates that I was talking about. But pia kuna kitu moja inaitangwa cashback. So for your first $100 transaction ukituma utabaki umepatiwa $20 cashback. Alafu pia in that same transaction kuna vile utabaki umesupport Iko Nini, cause Iko Nini pia tutabaki tumepata $20. Na story behind hii ni kitu inaitwa referral. So tumia referral code Iko Nene. Nacheki simple tu hivyo, Iko Nene as one word, na utabaki umepata $20 cashback on your first transaction ya $100 and above. Na pia Iko Nini tutabaki tumepata kitu, so utakuwa umetusupport. So unangoja nini? Tumia Lemfi. Lemfi, international payments for everyone. Iko Nene.